Naitwa Engineer Florian Kabaka, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TARURA. Tuko hapa pamoja na wajumbe wa bodi na management kwa lengo la kukagua miradi inayoendelea wilaya ya Rufiji. Tumekwenda kwenye ujenzi wa daraja ambalo linaendelea vizuri, ingawa kasi haijatufurahisha sana kwa sababu wako nyuma kulinganisha na mpango, na mkandarasi hajaonyesha nia ya iliyo wazi ya kuongeza kasi ya ujenzi, lakini tumemshauri ajaribu kuongeza kasi ya ujenzi kwa sababu ya hali ya hewa inavyokwenda. Asipokwenda kwa kasi, mvua itamkuta, maji yatamkuta na atashindwa kuendelea na kazi. Lakini kama anaweza kamobilize na kuongeza vifaa vinavyotakiwa, basi anaweza angalau atoke chini, ili akiwa juu ni rahisi kuendelea hata wakati maji yameshafika. Kwa hiyo kwa kule sio mbaya, kiacha swala la kukawia tu, lakini kazi inaendelea vizuri na zinavutia kwa macho angalau. Na kama ambavyo nimesema kwenye barabara, ni vyema pia hata daraja hilo likatunzwa, kwa sababu daraja lina vitu vingi zaidi kuliko hata barabara. Kutakuwa na vyuma vya pembeni, kutakuwa na matoleo ya maji na kadhalika na kadhalika. Kwa ni vizuri wavilinde. Maeneo mengine unakuta watu wanaanza kukata vyuma, wanaanza kutoa manati, wanaanza kutoa maboriti, wanaanza kung'oa mataa pale ambapo yamewekwa mataa. Kwa ni vyema wakalitunza nalo, na lile litawasaidia kwa muda mrefu. Na kwa sababu kuna tuta kubwa pale, ni vyema wasichezee kwenye tuta. Maana tuta haliwezi kulindwa kwa maana ya protection sehemu zote. Kuna maeneo yatakayokaa wazi yakawa na nyasi tu, basi watu wasichimbe chimbe au kuchukua michanga sijui kwenye tuta, kwa sababu tuta ndio barabara yenyewe, ukiliporomosha lile na barabara itashuka. Kwa ni vyema waitunze, watunze tuta, watunze daraja lenyewe, kwa sababu hilo linawapa sasa uhakika wa mawasiliano ya mwaka mzima. Inyeshe iwe jua, wao watapita tu. Inaondolea shida iliyodumu kwa miaka mingi pale, na inafungua fursa kwao sasa kujenga uchumi wao. Na wakishajenga uchumi wao, inaongeza pia uchumi wa taifa kwa ujumla wake. Ni kwamba nipongeze management, nipongeze serikali kwa kuwezesha TARURA kujenga hayo inayofanya. Ni kwa uwezeshaji wa serikali, vinginevyo tungefanyaje? Kwa kweli kwa uwepo wa TARURA, na naamini wananchi wote wanalitambua hilo, na kila mahali tunapopita watu wanashukuru sana. Kwa hiyo ni heko kwa TARURA, ni heko kwa wasimamizi wa miradi hii, ni heko kwa serikali kwa kujali na kutoa hela. Na kama tunavyokwenda na kadri ya mpango yetu ilivyo, tutaenda kufungua maeneo na maeneo. Kwa siku zote tunaendelea kupanua network ya TARURA, tunaendelea kupanua miundombinu na kuondoa hivi vikwazo au bottlenecks zilizokuwepo, ili watu waweze sasa kufanya mambo yao ya kiuchumi na ya kihuduma kwa binadamu.
Sasa hivi barabara tulionayo sasa hivi ni approach ya kilomita 1, lakini itakuwa ni double surface dressing, na daraja nimesema litakuwa mita 100 na box culvert tutakuwa nazo tatu, kwa maana double upande wa pili na upande huu tutakuwa nazo mbili. Na tulipoanza mradi, changamoto tulizozipata ilikuwa ni kuna watu ambao walishalipwa pesa za compensation, ikawa tuna changamoto nao ya kuwatoa, lakini tunashukuru baada ya kuleta document ya TANROADS, asilimia kubwa ya watu waliamua kubomoa nyumba zao wenyewe kupisha mradi. Tunaendelea na kwa asilimia ya mradi sasa hivi tuko asilimia 48 ya kazi general, lakini kwa muda tulionao tuna asilimia 69 ya muda. Tulipata changamoto, kuna miezi 4 tulisimama, lakini pia baada ya hapo kulikuwa na changamoto kadhaa za mvua zilitusumbua. Kwa hiyo na mikakati aliyoifanya mkandarasi baada ya kumkumbusha na kumwandikia notice, ameongeza timu za kufanya kazi separately na anafanya kazi kwa masaa ya ziada ili to meet the target ambayo tumekubaliana. Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa tuta hapa. Tumeshakamilisha box culvert 2 kubwa. Tunaendelea na ujenzi wa daraja, tumejenga nguzo 4 kwa maana abutment namba 1 ya kwanza, tumejenga paa ya 3. Mkataba awali ulikuwa na bilioni 11, lakini baada ya revision mkataba ulikuwa na bilioni 17.8.
Na gharama kubwa zimeongezeka ni kwa sababu ya kuongezeka kwa span, kuongezeka box culvert, lakini pia protection work. Yaani kazi ukiona hii tuta lilivyo, hii tuta inahitajiwa kuwa protected. Lakini pia kubadilika kwa daraja, kwa barabara kutoka kwenye gravel mpaka kwenda kwenye double surface dressing kwa maana ya lami.
Mimi naitwa Tumu Juma Hasani Mtauka, nikiwa Muhoro Rufiji. Changamoto ya mafuriko ya maji yaliyotufikia Muhoro, tukipata adhabu ya kuvuka, tukivuka na boti. Pili, watoto wetu wanafunzi wakipata adhabu sana kwenda shuleni Ng'ambu Nyampaku. Tunashukuru daraja itapokwisha watoto wetu hawatoadhibika kwenda shuleni, watakwenda vizuri na watasoma vizuri, na walimu pia hawatopata changamoto la kuadhibika na wanafunzi wao. Maana Nyampaku wanafunzi ilifungwa shule, maji yalifikia shule ya Nyampaku.
Jina langu Zainabu Muhamedi Ngomi, nakaa Chumbi. Tunapata shida ya kuvuka, tunavuka mwenye boti, tunatoa 200 tunavuka, tunavukia ng'ambo hii, kutoka ng'ambo hii ukivukia ng'ambo hii unatoa 200 kwa boti. Naishukuru sana serikali kwa kufanya hivyo. Iendelee tu kutuwezesha. Kwa maana tutakuwa uhuru. Hata maji yakiingia tuko uhuru, ikiwa ukavu tuko uhuru.
Kwa jina naitwa Saidi Abdalla Mng'ombe, mkazi wa Shela. Kwanza tunashukuru serikali kwa kutuletea daraja hapa la kudumu, kwa sababu wakati wa mafuriko tunapatwa na shida sana kutokana na maji yakijaa. Wakati mwingine kunakuwa na wagonjwa kutoka ng'ambo ile kuja ng'ambo hii, bidhaa kutoa ng'ambo hii kupeleka ng'ambo ile, kunakuwa na gharama ni kubwa mno. Wamama wajawazito wanapata shida hata kama ni wakati huo wa mchana, wakati wa kivuko cha shilingi 200 ni shida inapatikana, kwa sababu mama akishakuwa na hali ya ujauzito na anapofikia hatua ya kutaka kujifungua, unajua mama anakuwa na hali fulani ya mabano. Kwa hiyo mara ile kushuka katika pikipiki, mara kuingia katika mtumbwi, mara mpaka yani ile purukushani zake wanakuwa wanapata shida sana. Hata kwa wale wagonjwa ambao waliokuwa mahututi inakuwa ni changamoto.
Jina naitwa Shabani Omari Charo, ni mkazi wa hapa pa Muhoro. Kabla ya lami ilikuwa maji kule kwa ujaji wake ilikuwa sio mwingi sana, lakini baada ilivyotengenezwa lami kule sasa karavati likawa dogo pale maeneo ya Mikolwa pale ya kupitiza maji, kwa sababu kule kuna bonde kule, maji yakawa hayapiti kwa wingi, yanapita maji kwa uchache, kwa hiyo maji ikawa yanajaa huku. Yaani hapo penyewe ilikuwa maeneo yenyewe yote nyumbani zote zilizama hizi. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe vizuri tu, tunaomba iwe vizuri, tutatusaidia.